Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtingishe jirani yako, mwambie karibu kwenye sikukuu ya vijana. Mwambie tena, hajasikia, mwambie karibu kwenye sikukuu ya vijana. Amen. Jumapili ya leo tumepewa somo lina kichwa kinasema kijana uwe hodari katika imani. Kijana uwe hodari katika imani. Biblia yangu kama iko sawa na ya kwako utafungua Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 31 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 mpaka wa 8. Naomba nikutangulie kwa sababu ya muda. Maneno ya Mungu yameandikwa hivi: iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Funika macho yako. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunalibariki jina lako tena majira haya sana, wakati huu tunapoenda kusikia ujumbe uliotuandalia. Fungua akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, njoo utufundishe sawa sawa na mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kichwa cha somo kinatuambia kijana uwe hodari katika imani. Mahali popote pale unapokutana na neno la Mungu linalokuambia kijana uwe hodari au linalokuambia usiogope wala usifadhaike, maana yake ni nini? Mungu huwa ameona vita iliyo mbele yako. Kwa hiyo anachokifanya, anatanguliza neno lake ili akuandalie ushindi. Kwa hiyo ukikutana na kauli ya Mungu inakuambia usiogope, uwe na uhakika Mungu anajua vita na vitisho na uhofu viko mbele yako. Kwa hiyo anachokifanya ni kulitanguliza neno lake ili liende likakutengenezee njia, likupe na nguvu, likupe na ujasiri, likupe na uhodari. Tunaenda sawa kanisa? Biblia kwenye Mithali 30 mstari wa 5 inasema hivi, neno la Bwana limehakikishwa. Maana yake ni nini? Maana yake neno la Mungu limekuwa tested, limepimwa. Likishapimwa lina kawaida ya kufaulu. Biblia inasema halitamrudia bure, litatimiza mapenzi yake, si ndio? Kama litatimiza, maana yake lina uwezo wa kufanya kile ambacho Mungu amelituma. Kwa hiyo likishahakikishwa, likaenda kule ambako unatakiwa uende, likisha faulu linarudi kukuchukua. Maana yake linakuchukua likiwa limekutengenezea njia, likiwa limepigana vita ambazo ulitakiwa kupigana wewe, lakini Mungu amelituma neno lipigane kwa ajili yako. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Kwa hiyo mahali popote utakaposikia Mungu anasema usiogope, ujue mbele kuna vita, na kama amesema yeye atakushindia. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa kwenye Kumbukumbu la Torati Mungu anamwambia Yoshua baada ya kuwa Musa anakaribia kumaliza kazi ya kuwaongoza wana wa Israeli, anamwambia Yoshua, usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Mungu anaona nini? Mungu anaona vita zote ambazo Yoshua na wana wa Israeli wanatakiwa kuzipigana. Kwa hiyo anatanguliza mbele neno limsaidie Yoshua kwenye vita ili kumtengenezea Yoshua uhakika wa ushindi. Kwa hiyo Mungu asipokutengenezea uhakika wa ushindi huwa hakuingizi kwenye vita. Kwa hiyo ukiona unapigana vita ambayo huwezi kushinda, sababu mojawapo unapigana vita ambayo Mungu hajaitengeneza.
Kwa hiyo uko peke yako vitani. Tunaelewana kanisa la Mungu? Ukienda mbele kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 4 mpaka wa 15, hii ni habari ambayo tunaifahamu. Sasa sitaisoma, utaandika ukasome mwenyewe. Ni habari ya ukuta wa Yeriko. Mungu alipomwambia Yoshua usiogope, alikuwa anajua kuna mahali kwenye safari watafika. Katikati ya ile safari watakutana na huu mji unaitwa Yeriko, na inabidi wauvuke, lakini una ukuta. Ndio maana Mungu alimwambia usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unaona lile neno linaishi ndani ya Yoshua. Likishaishi ndani ya Yoshua, Yoshua akifika mahali anakotakiwa kupigana, ana recall kwenye lile neno. Akisha recall kwenye neno, Mungu anaingilia kazini. Kwa nini? Kwa sababu vita anayopigana Yoshua ni vita ambayo Mungu ameiandaa. Kwa hiyo Mungu anatengeneza ushindi kwenye vita zote ambazo ameziandaa ili wewe upigane. Kwa hiyo ukiona unapigana vita na haushindi, sababu mojawapo unapigana vita ambayo Mungu hayuko au Mungu hajakuandalia upigane. Maana yake unapigana vita za watu wengine, hazikuhusu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ukisoma Yoshua 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 17 nafikiri, kama sio wa 13, utaona habari ya Yoshua kusimamisha jua. Si tunaifahamu? Joshua asingesimamisha jua kama hana uhakika ya kwamba jua likisimama ili yeye apigane vita, ile vita anashinda. Sasa hebu waza, Joshua amesimamisha jua, alafu yuko kwenye vita, alafu amepigwa. Maana yake Mungu hayuko pamoja naye. Kwa hiyo kuna vitu ulimuomba Mungu visimame kama vilivyosimama kwenye maisha yako. Matokeo yake umepigwa na hivyo vitu vikiwa vimesimama kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Mungu hakukuambia upigane hiyo vita. Umeingia kupigana mwenyewe. Sasa ukiingia kupigana mwenyewe, Mungu huwa anakaa, anakuwa watchman, anakuangalia unavyopambana, kwa sababu hajakuagiza kufanya hicho ulichoenda kukifanya. Kwa hiyo utamuomba Mungu sana, utamuomba Mungu sana, hatokei, kwa sababu hajakutuma ufanye hicho unachokifanya. Sasa hivi vitisho viko kwa kila mtu na hizi vita. Mojawapo ya kazi za vita na vitisho na hofu ni kuua hatima ya mtu, pamoja na karama na vipawa alivyovibeba huwa vinauawa na aina za vita na hofu na vitisho. Maana yake ni nini? Ulimwengu wa sasa hivi una hofu kubwa sana inayoitwa uchumi, kubwa sana. Lakini Wakristo na wenyewe wako kwenye hiyo hofu. Yaani na sisi tuko tunapigana vita ya uchumi kama ambao hawamjui Kristo. Lakini je, tuna neno gani la Mungu ambalo likiingia kazini linakusaidia kupigana vita ya uchumi? Kama huna hili neno, maanake Mungu hayupo. Unapigana mwenyewe, unapigana vita yako. Na hapa ndipo mahali ambapo wengi tumeaminishwa kwamba kwenye swala la uchumi Yesu huwa anakaa pembeni. Yesu yeye anawezaga mapepo na majini na mashetani na ugonjwa. Kwenye swala la kukusaidia upate hela, Yesu anakaa pembeni. Lakini Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18, Biblia inasema mimi ndiye nikupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kama Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, kazi ya wewe kujaa nguvu ya kupata utajiri haiko kwako kwanza, iko kwa Mungu kwanza, ambaye ni tajiri. Alafu akisha download nguvu, anakuhamishia sehemu ya nguvu zake ili uweze kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali popote ambapo huna neno la Mungu, unapigana vita peke yako. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na mahali popote pale ambapo umeiamua vita ambayo Mungu hajakwambia upigane, umeenda mwenyewe. Mungu hayuko, wala usisingizie wanadamu wananionea. Ni wewe peke yako ndio umepeleka kichwa huko ili wakakupige. Na shetani sio mdoli, watakupiga. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa kuna vita ambazo mtu anapigana ndani ya kusudi. Yuko ndani ya kusudi la Mungu kabisa. Yaani anafanya kitu ambacho Mungu amesema afanye, lakini amekutana na vita. Vita za aina hii Mungu huwa anaingia kazini, anakusaidia. Tunakumbuka habari ya Danieli kwenye tundu la simba, si ndio? Miungu ya wale Wakaldayo iliamua, iliweka ajenda ya kwamba asiabudiwe Mungu mwingine Dario, si ndio? Daniel yeye ana Mungu wake. Kwa hiyo katikati ya kulitimiza kusudi ambalo Mungu alimpangia Daniel kufanya, vita inaamka. Ikiamka vita ikakukuta ndani ya kusudi, huwa hupigani wewe, anaingia Mungu kufanyaje? Kupigana. Kwa hiyo vita za aina hii huwa zinatengeneza msuli wa imani, zina strengthen muscle ya kwako ya kumwamini Mungu ikae sawa sawa. Lakini vita za aina hii hazikuui, zinatimiza kile kitu ambacho Mungu aliahidi unatakiwa kukifanya. Amina, watumishi wa Mungu. Sasa mfano mwingine ni Yeremia 20. Unakutana hapa na habari za Yeremia na mtu mmoja anaitwa Pashuri. Yeremia 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yeremia alizaliwa kuwa nabii wa mataifa, sio? Kama alizaliwa kuwa nabii wa mataifa, huyu Pashuri ameinuka, anapambana na kile kitu ambacho Mungu alimpa Yeremia. Kwa hiyo mstari wa 5 Biblia inasema Mungu alishughulika na Pashuri, sio Yeremia. Kwa hiyo Mungu akikuassign kazi ya kufanya, vita yoyote unayokutana nayo ndani ya hiyo kazi ambayo Mungu amekupa sio ya kwako, ni Mungu anafanyaje? Anapigana. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana ya kujipa wewe kazi za kufanya ambazo Mungu hajakupa. Vita za ndani ya kusudi, nimesema ni Mungu anapigana. Kama anapigana Mungu mwenyewe, wewe kazi yako ni kubaki kwenye kusudi. Ukibaki kwenye kusudi la Mungu, vita zote ambazo zitakukuta ukiwa ndani ya kusudi sio za kwako, ni za Bwana. Sio za kwako, ni za Bwana. Mungu huwa anaingia mwenyewe, anapigana hiyo vita na wewe unakaa kimya. Tunamkumbuka Yesu msalabani, si ndio? Yesu alisulubiwa katikati ya wezi wawili. Sasa angalia, mwizi mmoja anamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka kutoka msalabani, ujiokoe nafsi yako, alafu utuokoe na sisi. Huyu mwizi anamuingiza Yesu kwenye vita ambayo haijamleta Yesu duniani. Vita iliyomleta Yesu duniani kupigana ni kwenye ule msalaba, ili mimi na wewe tupate uzima, sio? Yule mwizi anambadilishia Yesu aina ya pambano, kwamba wewe si Mungu, shuka msalabani. Na sio kwamba Yesu alikuwa hawezi kushuka, haikuwa vita aliyoenda kupigana. Unamwona Yesu anakaa kimya, hamjibu. Alafu kwa sababu yuko kwenye kusudi, Mungu ananyanyua mwizi mwingine pembeni. Yule mwizi mwingine ndio anapigana hii vita ambayo ilikuwa ya Yesu. Anamwambia mwenzie, wewe, huyu hajafanya lolote linalostahili adhabu ya kifo kama sisi. Alafu anasema, Yesu unikumbuke katika ufalme wako. Mara anaposema, unaona Yesu anaingia kwenye vita iliyompeleka msalabani. Anamwambia, leo hii utakuwa nami. Unaona tofauti za vita. Sasa ukiingia tu kwenye vita, kama Yesu angeamua kumuonyesha yule jamaa, ngoja nishuke msalabani. Maanake alikuwa anaweza. Wakati anafufuka alimtokea Mariamu Magdalena, alafu akapotea. Alivyopotea akaenda kutokea kule alikowaacha wanafunzi. Kwa alikuwa na uwezo pale msalabani, akapotea akatokea pale chini. Lakini sio vita anayotakiwa kupigana. Vita aliyokuwa anatakiwa kupigana ni vita ya kulifikia kaburi, akae kule kaburini siku 3, aende na kuzimu, alafu arudi na funguo. Hiyo ndio vita ya kupigana. Ndio maana unaona yule mwizi alipoomba rehema kwa Yesu, Yesu alitoa msamaha. Ndio vita iliyomleta wapi? Duniani. Vita nyingine zozote sio za kwake, hazimhusu. Tunaenda sawa kanisa? Huo ni mfano wa Bwana. Sasa nataka tuangalie kwa sababu ya muda kidogo vita ambazo huwa tunapigana nje ya kusudi na Mungu hayupo. Sasa kwa sababu ni sikukuu ya vijana na tuko na wazazi hapa, tutaongea kidogo mambo yanayotuhusu deep kwenye maisha yetu haya sasa hivi. Soma Mithali 22. Fungua Mithali 22. Mithali 22. Ule mstari wa 6. Ninajua huu mstari tumeusoma sana, si ndio? Tunaufahamu kweli kweli, wengine tunaufahamu kwa kichwa, kama ulikuwa mstari wa moyo wakati unasoma Sunday school, lakini leo nataka tuusome tu kwa namna ya tofauti kidogo. Biblia inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Narudia tena, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Anayeambiwa amlee mtoto ni nani? Ni mzazi au mlezi, si ndio? Katika njia inayompasa nani? Sijasikia. Katika njia inayompasa mtoto, sio? Sio, Biblia haijaandika mlee mtoto katika njia ikupasayo. Ingesema ikupasayo, maanake wewe ndio ungechagua njia. Wewe kama mzazi, njia ya kumlea mtoto. Biblia imesema hivi, mlee katika njia impasayo yeye. Maana yake ndani ya mtoto huwa anakuja na njia. Ile njia wewe kama mzazi unatakiwa kuidetect, ujue huyu mtoto amekuja na nini, ili mimi kama mzazi niweze kumlea according to njia aliyokuja nayo, sawa sawa na target na kusudi, ili siku zote za maisha yake asipigane vita isiyomhusu. Ukimlea na kusudi lako, siku zote za maisha yake anayaishi maisha yako. Kwa hiyo anapigana vita za kwako, anakutana na vitisho ambavyo ni wewe ulitakiwa kukutana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anakutana na vitisho ambavyo wewe unakutana navyo, maana yake nini? Hakuna hata siku moja atakayoitumia kuyaishi maisha yake. Siku zote anaishi maisha aidha ya baba au ya mama au ya bibi au ya babu. Na huu ni utaratibu ambao tunao watu wengi sana. Mtoto akizaliwa unampa na jina la mama yako, unampa na jina la baba yako, au unasema huyu kwa sababu tunafanana, yani huyu ndio mimi kabisa, huyu ndio mimi. Unachokifanya, unachukua future ya mtoto unaiweka kwenye kapu, au kama hao wazee wamekufa, unanyang'anya future ya mtoto unairudisha kaburini, alafu future ya babu inarudi kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto anatembea na future ya babu na bibi. Maana yake nini? Umeshindwa kumlea kwenye njia aliyokuja nayo. Huyo mtoto ni majibu ya maswali fulani. Kama ni majibu, hakuna mtu mwingine anaweza kujibu hayo maswali nje ya wewe mtoto wako. Sasa ukimlea kama ambavyo wewe unataka, ukienda mahali kwa sababu ya matukio fulani ndio unataka mtoto wako naye aende, bila kudetect nini mtoto anacho ndani. Maana yake ni nini? Hofu na vitisho ulivyopitia anapitia mtoto, kitu ambacho sio kusudi la Bwana. Tunaelewana kanisa? Sasa tumwangalie mtoto mmoja anaitwa Samsoni. Waamuzi 13. Fungua Biblia yako, Waamuzi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nitasoma haraka haraka, hata kama hujafika naomba usikilize tu, sio? Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuoa, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Sasa maelekezo ya kusudi la mtoto amepewa nani? Amepewa nani? Amepewa mama, si ndio? Kwa hiyo mama na baba. Ukiendelea kusoma pale chini utaona baba yake mzee Manoa anamwambia mke wake, huyo mtu aje tena kwetu, na malaika anakuja tena, anatoa maelekezo na kwa baba kwamba huyo mtoto afanyiwe kila kitu kama nilivyomwambia mama yake. Kwa hiyo maelekezo ya kusudi Mungu ameyaachilia kwa mama kabla Samsoni hajazaliwa. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anayatakiwa kumwelekeza cha kufanya ndani ya kusudi ni nani? Ni mzazi. Kwa hiyo ukijiuliza tu swali jepesi, tuna wazazi vijana hapa wengi tu na wengi wana watoto wadogo wadogo. Siku mtoto anazaliwa, Mungu alikwambia huyo mtoto ni nani? Au atapangiwa akifika shule? Siku mtoto anazaliwa au kabla hajazaliwa, Mungu alikwambia amewekeza kina nani tumboni? Maanake ni lazima akwambie. Hata Mariamu aliambiwa utazaa mtoto, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa kama hukumwambia Mungu akwambie aliyekupa ni nani, uwe na uhakika utamlea ikupasavyo, sio impasavyo mtoto. Maanake nini? Muda mwingi wa maisha yake atapigania vitu ambavyo hakutakiwa kupigania. Ukienda shuleni atachaguliwa cha kusoma na mwalimu, na wewe huwezi kuingia hapo kwa sababu hujui Mungu amekupa nani. Familia yenu mmeshazoea nyie ni madaktari, lakini sasa Mungu ameamua kuleta injinia wa ndege. Kila ukimletea kitu cha kuchezea anafungua, anakipasua. Wewe unasema mharibifu. Kwa hiyo Mungu ameleta fundi. Namwambia na sikununulii kingine, sikununulii kingine. Anaenda na nyuma ya TV, anafungua, angalia hao watu na waonaga huku ndani, wanaingilia wapi? Na mimi niingie wanione. Kwa hiyo usipomuuliza Mungu ni nani, utaona watoto wako wote ni waharibifu na utaanza kuwakemea, hiki acha, hiki acha, hiki acha, unaua kusudi. Kwa hiyo mtoto anaenda na kusudi la kwako maisha yake yote. Kwa hiyo anapigana vita ambavyo hata Mungu hatakuja kumsaidia hata siku moja. Neema tu ya Mungu itapita, itamuendeshea maisha kama ambavyo wewe unataka, sio kama ambavyo Mungu anataka. Okay, Biblia inasema huyu mamake Samsoni aliambiwa hivi, huyu mtoto wembe usipite kichwani. Sasa asubuhi nilisema hivi, Kaini kwenye Agano la Kale alipata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 70. Tuseme alioa akiwa na miaka 50, si ndio? Sasa wakati Mungu anaanza kufanya kazi na Samsoni, Biblia inasema alienda kuoa kwa Wafilisti. Kwa hiyo alikuwa na approximately, tukadirie, naye alikuwa na 50. Sasa anaenda kuoa, si ndio? Umeshaikutana na mtu ana miaka 50 hajawahi kunyoa nywele. Nywele zake zinakuwaje? Hizi nywele lazima zilikuwa chafu, si ndio? Lakini hizi nywele ndio connection pekee kati ya Samsoni na Mungu. Zikinyolewa, Mungu hayuko. Sasa umemkataza kufanya nini mwanao ambacho Mungu alikichagua? Akikiangalia hicho kitu kwa mtoto wako, Mungu anapata connection na mtoto. Alafu bila kuuliza njia ya mtoto, umwambie hiki usifanye, ukoo wetu hatufanyagi hivi. Kwa hiyo mtoto anazaliwa anaishi kama ukoo unavyoishi, sio kama Mungu anavyotaka aishi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuende kwenye kitu kingine. Mnamkumbuka Yesu wakati anazaliwa, mama yake aliambiwa kwenye Isaya 9:6, aliambiwa hivi, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, si ndio? Naye ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Alafu Yohana 1:21-23, Biblia inasema hivi, ndiye atakaye wasamehe watu na dhambi zao, sio? Kwa hiyo Mariamu anajua mtoto wake ni nani, ana uhakika. Sasa amemlea Yesu, amekuwa, amekuwa, ameendelea kukua. Wakafika kwenye harusi ya Kana, Yohana 2, Yohana Mtakatifu 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Walipofika kwenye harusi ya Kana, divai imekata, divai imeisha. Hawa watu hawaendi kwa Yesu. Hawa watu hawaendi kwa nani? Kwa Yesu, wanaenda kwa mama yake. Kwa nini wanaenda kwa mama yake? Wenzetu walikuwa wanajua, anayejua mtoto amekuja kufanya nini sio mtoto wa kwanza, ni mzazi. Kwa hiyo jamaa wanaenda kwa mama yake. Alafu mama anawaambia hivi, lolote atakalowaambia fanyeni. Okay. Una uwezo wa kuwaambia watu wakiwa na shida na mtoto wako, lolote atakalowaambia fanyeni. Unamwamini mtoto wako kwa hiyo level?
Au ukienda naye mahali unaanza kumwambia tangu nyumbani, tukifika pale kaa kimya, usiongee kitu chochote. Navyokuona hivi ukiongea unaharibu hali ya hewa. Kwa kaa kimya kabisa, usiongee kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kundi kubwa sana la watu, hasa vijana miaka 25 mpaka 35 hapa, wanaishi future ambazo Mungu hajataka waishi kabisa kabisa, kwa sababu ya kitu kidogo tu. Wao hawawezi kumuuliza Mungu walikuwa kina nani au wanatakiwa kuwa kina nani, na hawajawahi kusikia baba au mama akisema yeye ni nani. Kuna mifano mingi sana kwenye Biblia ambayo wazazi walikuwa wanawaambia watoto, wewe ni fulani, wewe ni fulani. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kama hukuwahi kumuuliza Mungu kuhusu mtoto wako, nenda ukamuulize Mungu alikupa nani? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ile kwamba wewe ni mfanyakazi wa shirika fulani, sio lazima watoto wako wafanye kazi na shirika lako. Pengine Mungu amekuandalia mchungaji. Ukimtoa nje ya uchungaji, anapigana vita ambazo hazimuhusu kabisa. Maana yake ni nini? Wewe unataka awe mkurugenzi kama wewe. Akifanikiwa kuingia kwenye ukurugenzi, kila vita anayokutana nayo, uwe na uhakika wewe baba ndio utapigana, hana maarifa nayo. Kwa kila siku utasikia mtoto anasema hii kazi siwezi, nataka niache. Unamruhusu anaacha, anaenda kwenye kampuni ya pili, anaacha tena, anaenda ya tatu, anaacha tena. Huyu mtu anazunguka, huyu mtu anapigwa roho ya mahangaiko, hayuko kwenye kusudi. Yaani kusudi halijawahi kusimama, kumbe hakutakiwa kuwa hapo. Wewe umeshazoea familia yenu, nyinyi ni familia ya wanasheria. Mungu ameleta mwanasiasa, anaongea mle ndani mpaka mnachanganyikiwa. Mna kazi ya kumnyamazisha. Nyamaza. Mungu ana train politician. Mungu ameweka rais wa nchi nyumbani kwenu. Alafu kila saa mnamwambia acha kuongea, unapiga kelele. Acha kuongea. Wakati mtu anaanza kujifunza namna ya kuomba kura. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Hebu kama unanielewa nipungie mkono hivi. Sasa kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27. Sitasoma, utaenda kusoma nyumbani. Biblia inasema hivi, na mzigo wake utamwachia. Kwa hiyo kuna mahali umekaa na mzigo wa mtu. Biblia haikusema na mzigo wako utakuachia. Kuna mahali umekaa una mzigo wa mtu mabegani. Ukikaa na mzigo wa mtu, vita zote zinazoutarget huo mzigo, wewe ndio utakayepigana, sio mtu aliyekupa mzigo. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kujua mzigo upi ni wangu, nibebe nini, alafu nini nikifanyaje, nikiache. Ukishajua namna hiyo, unalazimishwa na neno kurudi kwenye kusudi. Ukisharudi kwenye kusudi, Mungu anaingia kwenye vita zako, kwa sababu unapigana mahali ambapo alishalituma neno likusaidie. Tofauti na ukikaa nje ya mpango. Ukikaa nje ya mpango, Mungu anakuangalia unavyoshughulikiwa na utapigwa kweli kweli. Kuna watu hawawezi kukaa wakatulia asipoimba kwaya. Yaani kwenye kwaya ndio kuna muujiza wake. Akijaribu kutoka nje ya kwaya hana muujiza. Kwa hiyo ukijaribu kumtenganisha na uimbaji amekufa. Kwa sababu gani? Ametagetiwa hapo. Hapo ndio mahali pekee yeye anapokutana na Mungu. Asubuhi nilisema kuhusu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuwa sauti iliayo nyikani, inaitengeneza njia ya Bwana. Wapi? Nyikani, sio mjini. Sasa jamaa ana upako, akambatiza na Yesu, akamuingiza Yesu kazini. Roho Mtakatifu akamshukia Yesu pale kwenye mto Yordani. Baada ya kumaliza ile kazi, Yohana Mbatizaji akaondoka nyikani, akaenda wapi? Mjini. Ameenda mjini, akaenda kwa mfalme Herode. Akamwambia, wewe ulizini na mke wa ndugu yako. Ilikuwa habari ya kweli kabisa. Lakini Herode akachukua akaweka gerezani. Alipoweka gerezani, wakati wa hafla mtoto amecheza vizuri. Alivyocheza vizuri, baba akamwambia, nikupe nini? Mtoto akasema kichwa cha Yohana. Na upako wake akakatwa, kwa sababu ameenda sehemu ambayo Mungu hajamwambia aende. Ameishi kusudi nje na system ya kimungu. Lakini leo iko damu ya Yesu ya kukurudisha kwenye kusudi la Mungu. Kule ambako unatakiwa ukae, Bwana Yesu yuko tayari kukurudisha.
Ile damu ya thamani aliyoiachilia msalabani kwa ajili ya kupindua visivyoweza kupindulika, Yesu yuko hapa akurudishe kwenye target. Sio, huwezi kumlaumu mzazi na yeye alikuwa hajui. Huwezi kumlaumu babu na yeye alikuwa hajui. Alikuwa anafanya kwa sababu anakupenda. Anataka hilo jina liwe la kwako, jina lisipotee kwenye ukoo, eh? Jina liwepo. Jina la kina fulani liwepo. Kuna ukoo niliusikiaga kila mtoto wa tatu wa kike anaitwa jina hilo hilo na wanaitana hivyo mpaka leo. Kwa yule shangazi yao wa kwanza ndiye anayo maisha, ameshayaamua. Kuna familia unakutana nazo wakifika umri fulani, watoto wa kike wanaumwa ugonjwa unaofanana. Maana yake nini? Kuna mtu aliyeamua maisha. Wameshindwa kuchomoka kwenye lile kusudi. Wakishindwa kutoka pale, vita zote alizopigana yule wa kwanza, wanaofuata wanapigana vita hiyo hiyo, wanatibiwa ugonjwa huo, wanakufa kwa tatizo hilo. Unakuta wote wanaumwa miguu. Hata kama mtu amepona, amejitahidi kweli kubalance weight, miguu isielemewe na mwili, anapata ajali, mguu unavunjika. Kwa nini? Kuna mtu ameliamua kusudi, haja detect kilichoko ndani wakati mtu anazaliwa, akapandikiza anavyovifahamu, na hawa watu wamekufa. Ndio kundi la vijana unaloliona ambalo kila fursa ya kifedha ikija anataka aende. Wakija watu wa AIM Global anataka kwenda. Wakija watu wa QNet anataka aende. Ikifika kipindi ligi za mpira zimeanza anataka kubeti. Kila kinachohusiana na hela yeye anakifanya. Lakini Mungu hakukusudia ufanye kila kitu. Mungu alikusudia ufanye kazi zako, alafu utajiri na heshima uko mikononi mwake. Tunaelewana kanisa la Mungu? Sasa nataka tuombe hapa, sijui kama uko tayari kuomba, ili Mungu akurudishie future ambayo imezikwa mahali, ili Mungu akurudishie future, akurudishe kwenye kusudi ambalo yeye alilipanga. Lile kusudi ambalo Mungu alitaka uishi nalo ndio lirudi lianze kuishi. Yaani jina la bibi na maisha ya babu na bibi uliopewa yatoke kule kaburini yarudi kwenye mabega yako. Hii ndio aina pekee ya mzigo ambao unaweza kuubeba. Maanake hii ndio aina pekee ya mzigo ambao Mungu yuko tayari kukusaidia. Mzigo mwingine wowote unapigana kitu kisichokuhusu, sio cha kwako. Kwa hiyo Mungu hawezi kuingia kwenye vita ambayo hajakutuma ukapigana, kwa sababu vita zote anazoziandaa Mungu huwa anaandaa na namna utakavyoshinda. Kwa hiyo ukiona una struggle huwezi kushinda, muulize Mungu, hapa natakiwa kupigana? Akisema no, kaa pembeni, nyamaza kimya. Huwezi kupigana kila vita. Hujaumbwa kupigana kila aina ya vita. Sehemu nyingine Mungu anakuambia nyamaza. Ukinyanyua mdomo wamekuua. Tunaelewana kanisa la Bwana? Simama tu. Mimi sitakuombea hapa. Utaiita tu damu ya Yesu. Inajua mahali ambapo future yako imezikwa. Kama una watoto na hujawahi kujua ni kina nani, nenda tu mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya watoto wako. Alafu Mungu atakwambia wanatakiwa kuwa kina nani, ili wasiendeshwe na TCU. TCU inatuamuliaga maisha vyuoni. Kwa qualification hizi wewe haufai kuwa hivi, unatakiwa kuwa sehemu fulani. Huu ni mfumo wa kidunia ili mwisho wa siku uweze kutawalika. Yaani wewe unaweza kutawaliwa kama dunia inavyotaka. Lakini Mungu hajakuandalia hicho. Kwa hiyo utaenda kuomba mwenyewe. Wewe unajua mzigo wako ni upi, unayafahamu maisha yako na mimi na maisha yangu. Kwa hiyo utafungua kinywa chako mwenyewe umwambie Mungu akurejeshee kitu ambacho alikitarget ndani yako na sasa hivi hakipo. Karibu.
Usinipite Mwokozi,
Funika macho yako, nyanyua mikono juu kwa Yesu. Nyenyekea tu kabisa.